Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, nikukaribisha ukifata kituo hiki pendwa cha matangazo ya kiburudani na michezo. Bana, mimi ni Mfano mtangazaji na nikukaribishe tu katika stori kadha wa kadha ambazo huwa tunazileta kutoka kituo chako hiki pendwa. Bana, kuna stori ambayo sasa hivi bado watu wengi hawajainasa, ila sisi kwa mara ya kwanza tumeweza kuinasa stori hii, japo imekuwa na changamoto kubwa ambazo zimetokea hapa na pale kuweza kuthibitisha stori hii kutoka kwa msanii mwenyewe, japo tumepata changamoto nyingi sana kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao huwa hawatoi ushirikiano kwenye stori kama hizi. Bana, habari inatoka kwa Saïgon, mmoja kati ya wasanii ambao wanaunda kundi la Swager Team. Swager Team ni kundi ambalo limeweza kufanya vizuri miaka kadhaa iliyopita, lakini baadaye wakawa kama wamezima fulani. Baadaye walikuja wakaibuka tena wakadai kwamba wanaweza wanarudi kwenye game, tuwape muda, lakini tumewapa muda, baadaye hatuoni chochote, unaona kitu kama hicho, lakini wao mpaka leo wanadai kwamba wapo na wanaendelea kufanya kazi kama kawaida. Hayo ni maneno yao, lakini kwenye kazi huwa tuone. YouTube yao bado ipo wazi, mitandao yao ya kijamii tunaona picha picha tu, kazi hatuone. Kwa hiyo ni kama wana tuzingua fulani bana. Story kutoka kwa Saïgon. Saïgon bana, kama tuna kumbukumbu nzuri, aliweza kufunga ndoa mwaka jana Disemba, na alipofunga ndoa na mpenzi wake au mchumba wake Melisa, sasa hivi wamepata mtoto, wamefanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye wamempa jina la Stanley. Bona moja kati ya kitu bora sana kutoka kwa mwamba, kwa sababu Waswahili tunasema kwamba lazima ndoa ilete matunda. Kwa hiyo matunda ya ndoa ni mtoto, matunda ya ndoa ni furaha kwenye na familia. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinaleta furaha kwenye familia mojawapo ni mtoto. Bana, amepata kidume hicho, huenda kikawa ni kitarithi kile kipaji cha baba yake Saïgon mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama Platform Show tunawapa go ahead, tunawatakia kila la heri na mtoto wao aweze kukua vizuri, apate matunzo yote kutoka kwa wazazi wote wawili. Bana, kati na story nyingine ambayo tunayo ni kuhusiana na Platform Show Music Award. Platform Show Music Award bana inatarajia kutimua vumbi tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo wewe kama kijana ambaye unapenda burudani, chukua familia yako pamoja na wanao na kila kitu ambacho kinahusiana na kukupa burudani, uweze kutinga maeneo ya Arena Town uweze kuweza kupata burudani ya kutosha siku hiyo ya tarehe 1 bana. Wasanii kama wote wakubwa wameweza kuthibitisha ushiriki wao, kwa hiyo wewe sio wa kukosa siku hiyo. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuwepo ili kufahamu mbabe na nani atachukua tuzo nyingi kuliko wote na nani atakosa siku hiyo. Bana, wasanii kama wote Big Fizzo, Fariaz mwenyewe, Big mwenyewe na Sat-B, Natasha pamoja na wasanii wengine tayari wameshathibitisha ushiriki wao. Kwa hiyo wewe kama wewe unatakiwa na wewe kuweza kampa na kuweza kufika tukio siku hiyo ili uweze kujionea maajabu ya wasanii waliofanya vizuri na maajabu ya wasanii waliofanya vibaya pia, kwa sababu ukiwepo kwenye tuzo alafu usipate tuzo inaonyesha kabisa wazi wazi kama kuna ambao wamekuzidi kete na kuweza kupata tuzo. Bana, mimi sina la ziada, ni kuache bana uweze kuendelea mambo mengine, lakini story nyingine ambazo zitakuwa zikijitokeza lazima sisi kama Platform Show tuweze kuzileta hapa kwenu. Bana, mimi ni Mfano mtangazaji.
Platform Show. Platform Show.